Karibu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Simba Sports Club, kaka yangu Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Kihando, msajili wa vyama vya michezo, wajumbe wa bodi ya wadhamini na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club, waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wote wa Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha na kutupa afya njema ya kuhudhuria mkutano huu leo. Kwa niaba ya wanasimba wote, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora na mchango wake mkubwa katika kuendeleza michezo nchini. Naomba tumuimbie mama yetu. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tumekuja na vigelegele, tutaondoka na vigelegele. Hapa hapa mama atafurahi. Asanteni. Naomba pia nitoe shukrani zangu kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Bodi ya Ligi na Baraza la Michezo. Ninatoa heshima na shukrani kwa wazee wetu wa Simba, wachezaji wa zamani na viongozi waliopita kwa kujenga msingi imara wa klabu yetu. Pamoja na hayo, ninapenda pia kushukuru uongozi uliopita kwa mchango wake na ninatoa pongezi kwa uongozi mpya kwa kujitoa kwao kuendeleza mafanikio ya Simba Sports Club. Leo ni siku ya heshima kwa Simba Sports Club. Tunakutana kusherekea mafanikio yetu na kuangalia mbele kwa matumaini makubwa sana. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo kama rais wa taasisi hii tukufu. Safari yetu pamoja ya miaka 7 iliyopita imeimarisha umoja wetu, imeleta fahari na mafanikio makubwa katika klabu yetu. Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye! Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara Na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu ni muhimu katika safari hii. Tushirikiane na tujenge Simba ya kesho. Simba oye! Ubaya! This is, kama mnavyoona kwenye picha zilizo nyuma yangu, hizi ni ramani mpya za Mo Simba Arena. Mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu ya baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini. Simba oye! Simba oye! Haya yote yatatusaidia kuiweka Simba na soka la Tanzania kwenye ramani ya dunia. Ili kufanikisha yote haya, tunasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Tuko katika hatua za mwisho na ni muhimu kuelewa kuwa ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa. Ni ngumu kuweza kuanza huu ujenzi bila mchakato kutokukamilika. Mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaendelea vizuri, hasa baada ya kufanyia marekebisho katiba ya klabu mapema Januari mwaka huu.
UBA TV, excellence is our signature.